Kumtegemea Yesu. Sioni shaka wala hasara kumtegemea Bwana Yesu. Nina amani kwake Mwokozi, kumtegemea Bwana Yesu. Sema raha, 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 nina raha na salama, raha, raha, kwa kumtegemea Yesu. Bwana Yesu, kwa hakika ni raha tupo kukutegemea wewe. Hatuoni shaka wala hasara kuweka mategemeo yetu kwako, e Bwana. Tuna amani ya kutosha kwako wewe Mwokozi. Asante kwa sababu kwetu ni halisi kutembea pamoja na wewe na kukutegemea wewe, e Bwana, kwa sababu hakika tunaiona nuru katika njia zetu, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, e Bwana. Mpe kila mmoja utulivu na usikivu wa rohoni, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi niwakaribishe jioni ya leo katika ibada hii ya Alhamisi Kuu au Alhamisi ya Amri, ambapo tutakuwa na tendo hili adhimu, tendo la baraka la kushiriki meza ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kabla hatujafikia hatua hiyo, basi tusikilize neno la Mungu kwa ajili ya kujenga nafsi zetu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 22 na mstari ule wa 19 mpaka ule wa 23. Biblia inasema namna hii, Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 19 mpaka ule wa 23. Biblia inasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Liangalie lile neno ukumbusho sana. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 na mstari ule wa 23 na ule wa 24. 23 mpaka ule wa 25. Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 11, 23 mpaka 25 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru Akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu, ni agano jipya katika damu, ni agano jipya katika damu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo ni siku ya Alhamisi ya Amri. Ni siku ambayo tunafanya kumbukizi ya siku ambapo Yesu aliweka karamu ya mwisho kabla ya kwenda kusulubiwa pamoja na wanafunzi wake. Alikula chakula cha mwisho. Na katika Ukristo siku hizi ni muhimu sana katika historia ya Ukristo. Siku ya Mitende, Jumapili iliyopita ile Passion Sunday, wakati Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Kutokea ile Jumapili, Jumatatu mpaka Jumapili tunaita Holy Week, wiki takatifu. Kuna mambo kadhaa yanafanyika pale Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini leo Alhamis, Yesu aliwaita wanafunzi wake wakaketi kwa ajili ya kuila Pasaka, akiwa anatafsiri, akiwa anawaonyesha kazi atakayokuwa anakwenda kufanya msalabani. Chakula cha Bwana ni ishara. Wale Mungu aliowapa kutembea na sisi kwenye semina ya siku chache zilizopita watakuwa wananufaika sana, kwa sababu ni kama Mungu alikuwa anatupa utangulizi. Chakula ni ishara, kimebeba taarifa fulani kwa ajili yetu, kimebeba maonyo na kimebeba maelekezo. Ukila kama unakula tu hutapata faida yoyote, lakini ukila kwa sababu umeweza kutafsiri ishara ya chakula cha Bwana, I'm telling you, hutakuwa vile ulivyo. Lakini kesho ni siku ambayo Yesu ndio anakwenda kugongomewa pale msalabani, Golgota pale ndipo anakwenda, analia pale, Baba, imekwisha, Eloi Eloi lama sabaktani. Anadhihakiwa pale, uliwaokoa wengine, jiokoe nawe mwenyewe basi. Wakina mama na wanawake wengine waliomhudumia wako pale chini wanalia kwa uchungu, kwa sababu wanaona kama matumaini yao yanafeli sasa. Kutoka pale alivyokata roho, basi kila kitu kikataharuki, akazikwa, na siku ya tatu, Jumapili, siku ya Bwana, ndipo alipofufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Na juzi wiki hiyo, siku hizo nne alizotupa Bwana, tulikuwa tunazungumzia ishara ya Nabii Yona, ambayo ndiyo kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kama ulikosa vitu hivi, nasikia vibaya kama mchungaji, kwa sababu kuna vitu vya msingi sana ambavyo vingekusaidia kwenye maisha yako ya Ukristo, lakini umevikosa. Sasa sina namna ya kukusaidia isipokuwa wewe pambana na hali yako, lakini viko vitu vya msingi sana, naamini ukivipata hivyo vitakusogeza katika safari yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno haya ambayo tumeyasoma yanatutaka sisi wafuasi wa Yesu Kristo tuwe tukifanya karamu ya namna hii ambayo Bwana wetu aliifanya. Maneno haya yanatuhimiza tuwe tunafanya karamu hii kila tunapokutana. Lengo la kufanya karamu hii ni kukumbuka kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na kumbukeni, Mungu hatoagi masomo hapa kwa bahati mbaya. Kuna somo tulijifunza, nguvu sijui na uweza wa kukumbuka.
Unavyoweza kukumbuka unavyoweza kuimarisha imani yako au kudhoofisha imani yako. Sasa Yesu anataka tufanye ili tukio kwa ukumbusho wake. Na tulisema wanaokumbuka, kukumbuka kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI ni kujiwa na fikra, kujiwa tena na fikra ya tukio ambalo limekwisha kupita. Tuko pamoja? Baba sijui alikufa mwaka jana, unapokumbuka leo unajiwa tena na fikra, unajiwa tena na fikra ya tukio la kuondoka kwa baba, unajikuta unalia kabisa, unalia kwa sababu umejiwa na fikra, umekumbuka. Mtu mwingine anaweza kukaa hivi sasa, nini? Sasa nimekumbuka. Kakumbuka nini? Kitu cha miaka 5 6 iliyopita. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa ni cha furaha, alivyokumbuka akajiwa tena na fikra, kwa hiyo akapata furaha. Kwa hiyo nini unakumbuka inaweza ikadhoofisha imani yako au ikaimarisha imani yako. Ndio maana kuna vitu hutakiwi ukumbuke, kwa sababu ukikumbuka utaua hiyo ndoa. Ukikumbuka hutakaa kwenye hiyo ndoa, saa hiyo hiyo utasema mimi naenda kwetu. Kwa sababu gani? Tukio lilitokea mwaka juzi, lakini umekumbuka leo. Sasa umejiwa na zile fikra tena, ukapata maumivu kama ndio siku ile tukio limetokea. Lakini kuna vitu vya kimungu ukivikumbuka vinakusahaulisha kila kitu, vinakupa nguvu ya kusonga mbele. Ndio Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, mkinikumbuka mimi. Maana yake anachotaka tujiwe na fikra kwamba kwa sababu wenzetu tukio la msalaba walikuwa wanalitazama kwa mbele sawa? Siku ya Alhamisi wanatazama tukio la msalaba kwa mbele. Sisi tukio la msalaba tunalitazama kwa nyuma, kwa maana limeshatokea. Wao walikuwa wanalitazamia, sisi tunaliangalia kwa nyuma, limeshatokea. Kwa hiyo tunapokumbuka, maana yake tunakumbuka ile hali ya kupigwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka ile hali ya kudharauliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka ile hali ya kudhihakiwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajiwa na fikra kwamba alidhalilishwa, alikataliwa, alisemwa vibaya. Lakini wakati huo huo tunapokumbuka, tunapofanya hivi kwa kumkumbuka yeye, tunakumbuka pendo lake pale msalabani, kwa sababu anasema yeye mwenyewe aonyesha pendo lake kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo tunaposhiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunamkumbuka yeye, tunakumbuka pendo lake. Kama umelisahau, leo ni siku yako ya kukumbuka kwamba Bwana alikupenda mpaka akafa pale msalabani. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mnapofanya hivi mlione lile pendo langu, mlione lile pendo langu. Maana yake alivumilia ubaya wetu, alivumilia dhambi zetu, akaamua kuonyesha pendo lake kwa kufa msalabani kwa ajili yetu. Leo hii tunapofanya kumbukizi hii, sisi tunawaonyesha wengine upendo wetu kwa namna gani? Tunawaonyesha wale waliotukosea upendo wetu kivipi? Tunavumilia mabaya waliotufanyia, au tunataka kuonyesha kwamba hatukubaliani, tunawatukana matusi, tunalipiza kisasi, tunafanya hivyo? Tunawaonyesha pendo kwa namna gani? Yesu tunapofanya kumbukizi hii kwenye chakula cha mwisho, tunakumbuka kwamba alituvumilia. Tunakumbuka kwamba alitupenda. Usije ukasahau, alitupenda hivyo ulivyo na dhambi zako, alikupenda. Sasa hakuwa anafanya vile ili ni maigizo tu, ili na wewe kwa jinsi ile ile Uwapende wanaokukosea. Sasa kuwapenda wanaokukosea sio kwamba unafurahia kile walichokufanyia, lakini unawabadilisha kwa njia positive. Huwezi kumbadilisha aliyekukosea kwa kumtukana matusi. Huwezi kumbadilisha aliyekukosea kwa kumwonyesha kwamba wewe ndio unajua kukasirika sana. Yesu angekuwa mmojawapo basi, lakini alitubadilisha kwa njia ya upendo. Anasema yani, pamoja na kwamba Yesu nimekufanya haya yote, bado umenipenda. Ndio maana tunasema ya kwamba sio sisi tuliompenda, bali yeye alitupenda kwanza. Tukitafakari hilo tu, hatuna mahali pa kukimbilia. Anasema hapa hapa ndio pa kukimbilia. Leo hii ni mwanadamu gani unaweza ukamfanyia mabaya alafu akakwambia kimbilia huku kwangu, mimi nakupenda? Unamfanyia mabaya, ukikimbilia kwake anakugonga ili akuonyeshe kwamba ulimuumiza. Lakini Yesu tumemfanyia mabaya, lakini bado anasema kimbilieni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kumbukizi hii tunaona huruma za Yesu Kristo pale msalabani, huruma ambazo hazina mfano, na Biblia iko wazi kabisa, ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii kwenye maombolezo, kwa sababu rehema zake hazikomi. Wewe rehema zako kwa mume wako zinakoma, rehema zako na kwa watu wengine zinakoma pia. Nilikusamehe jana, juzi, leo, basi sikusamehi tena. Lakini sio Mungu wetu. Anasema ni huruma zake kwamba ni huruma zake kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Lakini Biblia wakati huo inatuonya, inasema msichukulie poa ustahimilivu wa Bwana, kwamba anawapenda, kwamba anawahurumia, mkachukulia poa mkaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi. Anasema hapana, hapana. Uvumilivu wa Mungu uchukulieni kama ni kitu ambacho cha kukithamini sana, kwamba Bwana hanivumilii ili niendelee kuishi kwenye maisha ya dhambi. Hapana, ananivumilia ili nibadilike, nigeuke. Ili nigeuke, kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote afe kwenye dhambi. Wewe ukifa kwenye dhambi, Mungu inamuuma sana. Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika na taabu zao. Kufa katika Bwana, sio nje ya Bwana. Lakini tunapofanya kumbukizi hii, tunakumbuka utakaso pale msalabani. Anasema Baba, najiweka mimi wakfu kwa ajili yao, kwa ajili ya wao kutakasika. Juzi tulisoma hapa kwenye Kutoka 31 sijui ngapi ile, anasema mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Mtashika sabato zangu, kwa sababu sabato ni ishara ya kwamba Mungu ndiye Bwana anayetutakasa. Kwa hiyo kwa tendo hili tunakimbilia msalabani pa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbukizi hii tunakumbuka kwamba msalabani ndipo mahali tulipopatanishwa na Mungu wetu. Hakuna mahali pengine tunaweza kupatana na Bwana isipokuwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi mkijiwa tena na fikra ya tukio la msalaba, tukio la kufuta dhambi zenu na kuachilia msamaha. Yako mambo mengi tunapomkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Utakumbuka neema yake, utakumbuka unyenyekevu wake, utakumbuka wema wake, utakumbuka upole wake, utakumbuka utukufu wake. Yaani ni wewe tu labda ukatae kujitafakarisha. Ila pamoja na hayo yote tunakumbuka pia tukio la Yesu kusalitiwa, tukio la usaliti. Katika ushirika, katika hii karamu kulikuwa na mtu asiye safi moyoni. Anasema walakini tazama, Mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Ole wake mtu yule amsalitie. Sasa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, isipookoa, isipokomboa, italaani, itaacha laana. Isipokomboa itaacha laana, ikikomboa inaondoa laana. Kwa hiyo katika karamu hii kuna wako waliokombolewa na kuna wako waliopokea laana kwenye karamu hii ya Bwana Yesu. Na ndio maana hata ukisoma kwenye Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 24 na wa 25, wakati Pilato anawauliza wale kwa habari ya Yesu, anasema mimi sioni hatia ya mtu huyu, mimi sioni hatia yoyote. Kwa hiyo kama ni laana na nini, basi mimi sina hatia. Wale watu wakasema asurubiwe, laana itupate sisi na watoto wetu. Mambo ya ajabu sana. Soma. Anasema hiyo laana wewe usiogope, itupate sisi na watoto wetu. Manake wanakataa ukombozi, wanakataa ukombozi, wanakataa ukombozi, wanakataa huruma za Mungu. Kwa hiyo Yuda aliamua kusaliti, kumsaliti mwana wa Adamu. Maana yake anasaliti kazi ya msalaba, anasaliti kazi ya Mungu. Wako watu wengi leo hii wanakataa damu ya upatanisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hawataki kupatanishwa na Mungu, lakini wako kanisani kama wazee wa kanisa, lakini ni wasaliti juu ya kazi ya Mungu. Wako kanisani kama Wakristo, lakini wanasaliti kazi ya Mungu isiendelee mbele. Wako kama ni watumishi wa Mungu, wanasaliti watumishi wenzao ili kazi ya Mungu isiendelee mbele. Wako kama mke na mume, anasaliti mke wake au mume wake, anasaliti namna hiyo. Yuko kama rafiki, anamsaliti rafiki yake. Na ndugu zangu, hulka ya msaliti, msaliti siku zote, iwe mahali popote, iwe kanisani, iwe kwenye taasisi, iwe nyumbani, msaliti huwa hatoki nje. Msaliti huwa hatoki nje. Si mnaona kwenye tukio hili msaliti ametoka kwenye karamu, kwenye karamu ile ya mwisho ndipo alipotoka msaliti. Sasa unaweza wewe au mimi ukachukua moja kati ya nafasi hizi mbili, aidha nafasi ya kusalitiwa ukawa kama Bwana Yesu, umesalitiwa kwenye ndoa yako, umesalitiwa sijui kanisani, umesalitiwa sijui kwenye huduma, umesalitiwa sijui wapi, rafiki yako kakusaliti, kakusema maneno mabaya mabaya tu, anataka kuanguka kwako, yani kakusaliti kabisa. Inawezekana wewe ndio umesalitiwa. Hiyo moja. Lakini mbili, inawezekana wewe ndio msaliti mwenyewe. Wewe inawezekana ndio msaliti mwenyewe. Umesaliti huduma yenu, umemsaliti mume wako, umemsaliti mkeo, umesaliti sijui rafiki yako, umesaliti kazi ya Mungu. Inawezekana wewe ndiwe umemsaliti mtumishi mwenzio. Mimi sijui, lakini kila mmoja ajiangalie yeye mwenyewe. Namuomba Mungu sana. Napenda ule mwimbo ule kaka, mimi sijuage sijui nani wewe. Naomba niwe baraka kwa wengine, nisiwe sababu ya wengine kuanguka, nisiwe sababu ya mimi kuwa msaliti kwa mchungaji wangu, nisiwe sababu ya mimi kuwa msaliti kwa mke wangu. Naomba niwe baraka, niwe baraka. Wakristo wangu wakiniona wasikie baraka, wasikie kubarikiwa.
Wakristo mchungaji wao wakiona wasikie baraka. Yaani ni maombi yetu haya ndio kwamba Mungu naomba mimi niwe baraka. Asiwepo mtu atakayelalamika kwamba mimi nimemsaliti, kwamba mimi sijui nimemfanya vibaya, kwamba mimi sijui nimemfanya. Asiwepo mtu atakaye nilalamikia hicho, asiwepo. Naomba niwe baraka kwa wengine. That is my prayer. Lakini Yesu anasema kwamba hii ni damu ya agano jipya. Maana yake kama ni agano jipya, yako maagano mengine huko yaliyokwisha kutangulia, yapo. Yesu anafuta maagano mengine yote, anasema hili ni jipya. Inawezekana ulikuwa una agano na miungu ya ukoo wenu kwamba hutamtumikia Mungu aliye hai. Ndio maana kila ukimtumikia Mungu unavutwa shati namna hii. Kila ukijitahidi kupambana kufanya kazi ya Mungu, miungu haitaki, unawekewa kila aina ya vikwazo. Maagano ya ukoo, maagano ya kabila, maagano ya familia na maagano mengine yote likiwemo agano la kale. Yesu anayafuta, anaimarisha agano jipya. Sasa naposema kufuta kwenye agano la kale haimaanishi kwamba hatulitumii lile agano la kale. Analeta ukamilifu wa agano la kale kwenye agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya maagano haya ya babu zako, ya bibi zako, ya nani, hayo anayavunja kabisa. Anayavunja kabisa. Kwa sababu gani? Agano ni patano. Na nataka unisikize kwa makini, kuwa serious kwenye tukio la leo. Kwa sababu nasema hii ndiyo damu ya agano, damu ya makubaliano. Maana yake unapokunywa hii unakubaliana na Yesu kwamba tunaweka commitment, mimi na wewe Yesu, kwamba mimi ni wa kwako, mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Tunaweka makubaliano kwa njia ya damu. Ndio maana, ndio hii ni ishara. Meza ya Bwana ni ishara, imebeba mambo kwa ajili yako. Jambo mojawapo ni kwamba kuna makubaliano yanayofanyika kwamba mimi ni wa kwako, maana yake sitaabudu miungu mingine yoyote, maana yake sitaabudu mashetani mengine. Mimi namilikiwa na wewe tu, cha kwangu ni cha kwako, cha kwako ni cha kwangu. Ndio maana Yesu anawajibika kukulinda. Yesu anawajibika kukusamehe dhambi zako. Yesu anawajibika kukupa matumaini. Yesu anawajibika kukujaza Roho wake, kwa sababu ni agano jipya. Na wewe unawajibika kuishi maisha matakatifu. Unawajibika kumtumikia. Unawajibika kumsifu na kumwabudu yeye. Ndio maana alipoingia agano na Ibrahim, kitu cha kwanza akamwambia, nipe mtoto wako ili nione kama kweli lile agano ni la kweli, kama una commitment. Sasa tunapofanya agano na Bwana, mimi sijui wewe Mungu atakujaribu kwa njia gani, mimi sijui. Lakini hii ni commitment yetu kwa Bwana kwamba hili ni agano, ni makubaliano. Si aliwasemesha wenzetu, alilala usiku Suleimani kwenye ndoto akaambiwa, haya tumeshaingia kwenye covenant, omba utakacho ni kwa sijui nani, hey, fanye hii, fanye Ibrahim, nipe mtoto. Inawezekana usiku wa leo Mungu akakusemesha. Sasa wengine anataka kukimbia, anataka kukimbia. Ni agano. Mungu anaweza kusema chochote, sio lazima akwambie nipe mtoto kama Ibrahim. Mungu anaweza kusema naye chochote tu. Anaweza kukuambia kwamba maisha yako sasa totally sio ya kwako. Anaweza. Kwa sababu unapoingia agano, yani vya kwako ni vya Mungu, vya Mungu ni vya kwako. Mume wako ni wa kwako, lakini umeingia agano, huyo ni wa Mungu. Watoto wako ni wa kwako, umeingia agano, hao ni wa Mungu. Hakuna ambacho ukiingia agano na Bwana kinabaki kuwa cha kwako, hakipo. Kwa hiyo saa yoyote, mahali popote, wakati wowote, Mungu anaweza kukusemesha na kutaka saa hii mahali fulani. Huwezi kumwambia Mungu mimi sasa sina nafanya yote.
Wewe na mimi tumeingia agano. Vinginevyo tunavunja agano. Jilinde mwenyewe, jipiganie mwenyewe, jitetee mwenyewe, hivyo mwenyewe. Lakini kama tumeingia agano, acha kila unachofanya, nenda kafanye ninachokuagiza. Ndiyo maana ili tendo hili watu wanalichukulia hivi hivi tu. Anasema hii ndiyo damu ya agano jipya, ni damu ya makubaliano, tunakubaliana. Na kwenye agano hili nimekwambia inavunjika maagano mengine yote, kwa sababu hapa ndipo ambapo tukimkumbuka Yesu Kristo tunakumbuka uponyaji aliyouachilia pale msalabani. Kwa hiyo ni haki yako kumwambia Bwana, tumeingia katika agano mimi na wewe. Sasa maradhi yaliyokuwa yananisumbua katika jina la Yesu Kristo naomba yaondoke, kwa sababu tumeingia kwenye agano. Ni agano jipya, agano la uponyaji. Miungu iliyokuwa inanisumbua leo mwisho, kwa sababu ni agano, ni makubaliano mimi na wewe. Mimi sijui kwa upande wako, lakini ni swala la imani. Ndio maana unapokumbuka ile kumbukumbu inaimarisha imani yako, kwa sababu kumbukumbu ndio inakufanya unajiwa tena na fikra. Zile fikra zinakuconnect na kile kitu cha kimungu kilichofanyika msalabani, alafu unahuishwa, alafu unapata matokeo, kama ni uponyaji, kama ni nguvu, imani yako inakuwa na kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Usipokumbuka hakuna kitu kitaunganika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tulia, rudi rohoni, litazame jambo hili kama ni jambo ambalo very serious. Ndio maana nasema aulae mwili huu na damu isivyostahili anakula hukumu yake mwenyewe, kwa sababu haya ni mapatano, haya ni makubaliano ya kutembea na Mungu aliye hai, kwamba Mungu wewe ni mtakatifu, nakubaliana na wewe, nitatembea kwenye njia zako takatifu. Mimi ni mtoto wako Mungu, umekubali kwamba utanilinda na kunipigania, umekubali kwamba utanifundisha njia zako. Kwa sababu ni agano, Mungu atakupiga hata viboko ili usitoke kwenye hilo agano. Unapokosea atakupiga viboko ili urudi, atafunga huku, atafunga huku, kwa sababu unakiuka agano. Wewe angalia watu waliooana wanapokiuka viapo vyao vya ndoa, wanapokiuka agano, uone msukosuko unaotokea pale. Watakaa vikao, watasemana maneno namna hii, watafanya hivi mpaka warudi kwenye agano, mpaka warudi kwenye agano. Na hali kadhalika Mungu hatakuacha salama mpaka urudi kwenye agano lake. Mtoto anayempenda Mungu huwa anamkemea na kumrudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua pamoja na mimi ile tenzi namba 49. Namba 49. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo nita Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo si langu, kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja, naja. Ungekuwa umeshasimama mahali ulipo. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu naja. Toa sauti yako.
Naja hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe umtimilifu Bwana Yesu naja, naja, nawe hivi utanitwa nisisubutu kukawa na wewe hutanikataa Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali sisazi Bwana Yesu naja, naja. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Tunatambua kwamba sisi ni maskini, ni vipofu na wenye kupungukiwa sana e Bwana. Daima tuko na tunapita kwenye mashaka. Tutwae hivi tulivyo e Bwana, kwa sababu umemwaga damu yako kwa ajili yetu. Tuko tayari sasa e Bwana kukutolea sadaka zetu e Bwana, hasa tunapokumbuka sadaka yako ya maisha yako uliyoimwaga pale msalabani. Ni kwa sababu ulithamini roho zetu na nafsi zetu e Bwana, kuonyesha ya kwamba Bwana na sisi tunapita kwenye njia hiyo hiyo e Bwana, ya kuona uthamani wa nafsi zetu e Bwana mabwana. Maana ulisema itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Ulikufa kwa ajili ya nafsi moja tu e Bwana. Baba, kwa sababu hiyo na sisi tunakutolea sadaka jioni ya leo. Naomba utambue na kupokea sadaka e Bwana ya kila mmoja anayekutolea kwa moyo. Baba Mtakatifu, neema yako na baraka zako zikapate kuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi tutapata wimbo wa tenzi tunapoendelea kumtolea Mungu sadaka zetu na kuandaa meza. Beni utakaribia. Asante.